Geoff Lea, kocha ama meneja Pantev amekuwa na Simba kwa michezo kadhaa mpaka hivi sasa anapata ujasiri wa kusema nitawapa furaha wana Simba siku ya Jumapili.
Kwa sababu yeye ni kocha, lazima azungumze hivyo. Lazima azungumze kwamba ataipa Simba furaha, lakini mpira katika uhalisia, hii ni mechi ambayo iko katikati. Timu yake inaweza ikapoteza, timu yake inaweza ikashinda.
Naam.
Na uhalisia ni kwamba Petro kwa wakati huu wako tayari kushindana kwenye hii level kuliko Simba ambayo Pantev bado anajenga kikosi chake.
Na hapo hapo Kamanda Saidi Msuya anasema ila Jeff bana, eti huoni nafasi ya Simba kushinda timu namba 5 kwa ubora barani Afrika?
Yeah.
Huyu Petro wangapi Afrika? Hebu have some respect kwa mnyama.
Sasa no. Labda nimsaidie kitu kimoja.
Ndio.
Sawa. Kwanza sidhani kama nani anaitwa umesema?
Huyu anaitwa Saidi Msuya na mwisho wa siku
I'm assuming na Saidi Msuya mpare mwenzangu huyo.
anakwambia utoe heshima kwa Simba.
Yes, nadhani hajui maana ya neno heshima.
Naam. Naam.
Pengine labda tufungue darasa hapa la lugha, tuanze kufundishana maana ya maneno.
Ndio.
Hilo ni moja.
Naam.
Pili, I don't think kwamba yeye anaiheshimu Simba kuliko mimi.
Naam.
Na labda nisiseme, nisitumie neno think, na uhakika kwamba mimi naiheshimu Simba kuliko yeye.
Naam.
Na cha tatu ambacho nina uhakika nacho pia ni kwamba mimi naipenda Simba kuliko yeye.
Naam.
Sawa. I'm assuming pia kwamba nimemzidi umri, sidhani kama watakuwa ni babu au mjomba kwangu. So mimi nimeanza kuijua Simba na kuishabikia kabla yake.
Ndio.
Lakini pia
Lakini ana hoja, hana hoja kwamba hiyo Petro ni ngapi kwa ubora Afrika ukilinganisha na Simba 5 bora Afrika.
hana hoja. Hana hoja kwa sababu yes, twende tuelewane vizuri. Hana hoja kwa sababu
Naam.
kwenye haya mashindano ya CAF Champions League ndani ya misimu mitano iliyopita kuna achievements ambazo Petro hajazifikia.
Ndio.
Moja wapo ni kufika hatua nusu finali ya haya mashindano. Sawa. Unajua hizi nafasi rankings unazipata kulingana na matokeo ambayo wakati mwingine sio matokeo ya mashindano uliokuwepo. Kwa mfano Simba wako kwenye hiyo nafasi partly kwa sababu pia ya kufika finali kwenye shirikisho msimu uliopita, ambayo of course Petro hawakuwepo na kufanya vizuri, walitoka mapema kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini at the end of the day kusema kwamba huioni nafasi ya timu hakumaanishi kwamba wewe huiheshimu hiyo timu. Sawa, mimi ni shabiki wa Man United. Nikisema kwamba sioni Man United ikibeba ubingwa wa ligi kuu msimu huu, nitakuwa naikosea heshima. Ama Jessica pale, sidhani kama Jessica anaamini katika nafsi yake kwamba Chelsea wanaweza kutoa ubingwa wa EPL msimu huu.
Hawawezi, labda itokee.
Je, ni kuikosea heshima Chelsea? Hapana.
Ndio uhalisia wa mambo.
Tunauzungumzia mpira. Yaani mimi natamani sana mashabiki wajifunze kupitia kwangu mimi.
Yeah.
Sawa. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini I have no problems kuitazama Simba na kuona limitations zake. Mashabiki wengine ni kama no, sio upepo.
Fuata upepo.
Wao wanaangalia kwamba mimi kwa sababu naipenda hii timu siwezi kuzungumzia udhaifu wake, siwezi kuzungumza mpira. Unajua katika kwenye football, kwa mfano Simba si wamepata crisis ya kubadilisha kocha. Maana yake Pantev amekuja, ameanza upya. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna progress yoyote ambayo Fadlu alikuwa ameitengeneza kutoka msimu uliopita ambayo tulitegemea avuke nayo msimu huu, imeondoka. Sawa, tunaanza upya. Sasa unajiuliza kwamba wakati wewe unaanza upya na una wenzio ambao tayari wako settled, nafasi yako haiwezi kuwa kubwa. Na ukijadili kwa uhalisia namna hiyo, haya maneno we are hoping kwamba hata timu yenyewe watasikia, kwa hiyo watauapproach huu mchezo with caution kubwa zaidi. Sawa. Kwa hiyo mimi kusema tu kwamba si naangalia hata tukisema hata tuangalie mchezaji kwa mchezaji. Sawa. Wakati wewe unajua Nathan Sowah, wenzio na mshambuliaji kutoka Brazil. Sawa, Thiago Reis.
Unajua kamanda no.
Wakati wewe una midfielder kama Nabi Kamara ama Alassane Kante, wenzio wana mtu kutoka Honduras, Jonathan Toro. Sawa. Kwa hiyo kuzungumza tu huu uhalisia, manake mashabiki wa Tanzania wengi wanapenda sana kupewa moyo wa uongo. Sasa mimi katika maisha yangu yote, mimi hata leo hii kwa mfano nikiwa hospitali, daktari ananipa taarifa kuhusu ugonjwa, mimi napenda anipe taarifa kiuhalisia kabisa kwamba bana, Huu ugonjwa wewe utoboi. Alhamdulillah, hizo taarifa kwa ninavyojua mimi, usinipe hope ya uongo.
Ndio mtu
Na nimewahi mimi kupitia kwenye situation kama hiyo ya kiafya. Nikamwambia bwana daktari, hiki unachoniambia hebu wewe niambie ukweli, natoboa sitoboi?
yeah. Ndio.
Akaniambia kuna vitu ukiacha kunywa unaweza ukatoboa.
Ndio.
Nikaacha maisha yakaendelea.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mimi siko hapa kwa sababu mimi naipenda Simba ama kwa sababu najua kwamba kuna mpare mwenzangu Msuya hapo nitamkera kwa kusema sioni nafasi ya Simba, basi na mimi niseme kitu ambacho ni nje ya uhalisia.
Na hicho naam.
As things stand, Petro ni timu bora kuliko Simba, lakini hiyo haimaanishi kwamba eti Simba haiwezi kuingia uwanjani na kushinda huo mchezo.
Naam. Basi sawa kamanda. Huyu ni Ezra Tito anasema kamanda upo good sana, lakini Omondi Omondi anasema kamanda upo vizuri mno kweli kweli, lakini Hussein Chande anasema kamanda na kuelewa, akiandika ujumbe wake. Lakini ni hali huyu anasema ni David Wilson anasema moyo wa uongo kamanda, hiyo limepita hilo moyo kweli.
Moyo wa uongo kwamba yani kwa hiyo yeye alitaka tukae hapa. Unajua wale Petro bwana wale kama Simba ishamfunga Ahli. Sasa Simba ilimfunga Ahli misimu mitatu iliyopita, sio Simba hii iliyomfunga Ahli.
Si kama vile awali nilivyosema kwamba Simba watakiona cha moto. Kwa picha ya kawaida tu kuna baadhi ya wana Simba hapo mioyo yao inatamani nikitoka huko nigongwe na
Inatamani kuja
Na mkai watu kama hawa ndo unaona nani, unaona uwanja wa Taifa pale kuna watu wanazimia siku ya mechi.
gari. Lakini kiuhalisia ni kwamba kuna muda ukweli lazima usemwe, si kusifia tu, kusifia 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 kusifia, lakini ukweli ni kwamba Simba
Yani mpira hatuwezi kuzungumza kwa dimension moja tu.
wanasema anayekupenda anakuambia ukweli. Ukiona mtu anakusifia sana kwenye kila kitu, huyo
hatari hiyo,
Ndio
hakutakii mema.
hatari.
maana nikasema kwamba mimi nina uhakika ndugu yangu Msuya mimi naipenda Simba kuliko yeye.
Basi hilo tuliache, hilo tuliache,
Lakini pia tuko hapa kuzungumza mpira, sio kuzungumza mimi naipenda timu kiasi gani.
hilo tuliache. Nitajie first 11 yako ya Jumapili, Mnyama Simba dhidi ya Petro de Luanda.
Golini Yakubu. Kwenye ile back four anatamani kumuona Wilson Nangu, Rushine De Reuck, kwa sababu nafikiri ni muhimu sana kutumia ma center back wawili ambao wanatumia miguu tofauti.
Ndio.
Itakurahisishia wakati wa kuunda mashambulizi, lakini kwa namna ambavyo Pantev anataka timu yake icheze, mara nyingi anatumia mabeki wa kati kama sehemu ya progressors, watu ambao watakuwa wanahakikisha mpira wanahama kutoka eneo la nyuma kwa kutumia njia za pembeni kwenda kwa wapinzani.
Yaani wanashiriki kwenye build up.
Yeah, lakini upande wa kushoto bwana mdogo kama kawaida Mligo, kulia Shomari Kapombe, lakini kwenye eneo la kiungo natamani kumuona Nabi Kamara, lakini natamani kumuona Jean Charles Ahoua pamoja na Morris Abraham. Kwenye safu ya ushambuliaji Jonathan Sowah, Elie Mpanzu, lakini pia natamani kumuona Joshua Mutale.
Okay, sawa. Kamanda.
Tena hapo hapo kwa Mutale.
Naam.
Unajua kuna clip nadhani Mkai umeiona ile ya Pantev akiwa anashiriki mazoezi.
Ya, kabisa.
Ukiangalia uchezaji yani anavyocheza yeye mwenyewe Pantev, unaweza ukaelewa kwa nini Mutale amekuwa anapata nafasi. Na mimi naamini Mutale atapata sana nafasi kwa Pantev kwa sababu Mutale ana kitu kimoja. Ni mchezaji ambaye hakai sana na mpira.
Ya.
Na Pantev anaonekana ni mtu ambaye anapenda zile quick
Give and
Ya, one
1-2
go.
touch.
passes zile ambazo pale Simba Mutale ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamemaster sana hiyo aina ya uchezaji.
Chia. Ya. Ndio.
Lakini ninapozungumzia kikosi, of course Yakubu ndio atakayedaka kwa upande wa Simba kesho.
Aboreshe mambo gani Yakubu? Kwanza tuanzie hapo. Kesho kutwa hii.
Mimi natamani sana awe mtulivu, asipanic.
Ya.
Lakini pia natamani sana, yes, natamani sana Simba wawe waachane na habari za kupiga mipira mirefu.
Aisome game inavyokwenda. Ya.
Kina Rushine De Reuck pamoja na wengine wawe wanakuja kuchukua mipira, wanaanzia, wana build up kutoka from the back. Ningependa sana hii mechi kwenye defense ya kulia, ningetamani sana kumuona mchezaji tofauti na Shomari Kapombe.
Ya. Oh.
Lakini
Duchu.
Duchu Kameta.
Ya, ningependa kumuona Duchu, lakini sina uhakika kama yuko tayari kwa huu mchezo. Ila mimi my choice would be mtu yoyote tofauti na Shomari.
Kwa nini?
Kamanda tutakupiga.
Kwa nini?
Sababu yangu ni moja.
Kamanda, sisi mashabiki wa Simba tutakupiga. Yaani tunakueleza kabisa
Sababu yangu mimi ni moja.
Unatutafuta jambo
kamanda. Kamanda, kuna jambo unatutafuta kamanda.
Kwani Duchu hawezi kucheza mechi?
No, hapana.
Mimi namwambia kamanda, kamanda unatutafuta ubaya. Naam, kamanda endelea.
Mimi unajua tunajua nini tunachoweza kupata kutoka kwa Shomari.
Naam. Naam.
Lakini tunahitaji kumjenga mtu mwingine, na hii ni nafasi nzuri ya kujenga.
Ni kweli.
kwenye mechi muhimu kama hii, kama
No. Na ndo hapo ambapo mimi waga na wachezaji wanakuwa kwenye michezo hii.
Na huo umuhimu ndo huo ninaotaka kwamba ajengewe confidence mtu mwingine.
okay.
Hatupo katika majaribio kamanda. Sisi mashabiki wa Simba hatupo kwenye majaribio.
Sasa kwa mfano akipangwa Kapombe afu outcome ikawa hiyo hiyo ya kupoteza, ndo utakuwa umepata nini?
Sisi
Yaani mimi natengeneza mazingira ya kwamba katika timu yangu hata kama nikipoteza hii mechi, lakini kuna kitu nimekijenga.
Imani ipo. Naam.
Nimeweka.
Sawa.
Okay, kwa hiyo hapo
Ukweli ni kwamba Shomari hana muda mrefu sana wa kucheza.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo it's better, umeona kilichotokea Simba walivyoondoka Zimbwe. Ni kwamba ni kama Simba walikuwa nusu wako tayari kuachana na Zimbwe, lakini nusu hawako tayari.
Kabisa.
Sababu hiyo ni kwamba walikuwa hawajamuandaa mbadala. Sasa kabla haijatokea tena kwa Shomari, maandalizi yafanyike mapema. And how do you fanya hayo maandalizi? Ni kwa kumpa nafasi mtu kwenye big moments kama hii.
Kwa hiyo mbavu ya kulia unampa Duchu.
Mimi nampa Duchu, wala sina wasiwasi.
Sawa. Sawa.
Kushoto aende Mligo. Central defenders wangu wawili watakuwa ni Rushine Roik pamoja na Shamu.
Naam.
Ningetamani sana kumpanga Wilson Nangu, lakini Wilson Nangu ni wale central defenders ambao hawana height kubwa, na kwenye michuano ya kimataifa kama hii unahitaji watu ambao watakuwa dominant hewani. Kitu ambacho Wilson Nangu anaweza kuwa anashambulia mpira vizuri kwa uzembe wa mabeki kwenye set piece, kwa mfano timu ikiwa inashambulia, lakini naamini Shamu ni mzuri hewani kwenye kudefend.
Yeah.
Tumeliona hilo hata kwenye fainali ya dhidi ya Berkane mara mbili.
Back. Yeah.
Unakumbuka mechi za kimataifa wakati ule ambapo ameanza kupoteza nafasi Che Malone Fondoh. Kwa kwangu mimi kwenye mechi za kimataifa central defensive partnership should be huyu Shamu pamoja na Rushine Roik.
Shamu na Rushine.
Katikati pale nitahitaji double pivot ya Kamara pamoja na Alassane Kante, wote wawili. Kagoma nitamweka mkeka kidogo kwa sababu nahitaji mtu ambaye ata provide huduma ya kukata umeme, lakini nahitaji watu ambao watautunza mpira ukiwa miguuni mwao, kitu ambacho Kagoma hafanyi vizuri hasa kwenye mechi za kimataifa.
Okay. Naam.
Na kama uliangalia vizuri mechi ya fainali dhidi ya Berkane, it's clear kabisa kwamba Berkane wali analyze madhaifu ya Simba na wakagundua kwamba moja kati ya weak links za Simba ni eneo la
Mechi ya Berkane, mechi na Masri pia. Ya kuna blanda nyingi alizifanya, mipira ya kurudisha zile back pass.
umeelewa? Kwa hiyo yes, unahitaji ile huduma yake ya kutako kufanya coverage, lakini pia unahitaji mtu ambaye akipewa mpira atautunza ule mpira.
Yeah. Yeah.
Kumbuka nimesema kwamba plani yangu ya kucheza, uliponiuliza kuhusu Yakubu, nikasema kwamba natamani kumuona Yakubu akiwa hapigi mipira ya mbali.
Yeah.
Na sababu hiyo ni kwa nini? Nakubaliana na kile ambacho alisema George wakati ule anazungumzia kwamba mipira mingi inapotea kwenye kupiga ile. Lakini pia kitu kingine, washambuliaji wa Simba wengi, ukimwangalia Dese Mukwala, ukimwangalia Mwalimu, ukimwangalia Soa, sio wazuri kwenye duels. Yaani kwamba mpira ule unakuja anapambana na mabeki, anabaki nao, anachukua mali. Sio wazuri namna hiyo, ni wazuri kwenye nafasi. Mpira utangulizwe, akimbize, aingie kwenye nafasi.
Yeah.
Ndio maana sitomhitaji Kagoma kwenye mazingira kama hayo, kwa sababu kutakuwa na watu ambao wanakuja kwa goalkeeper wakati wa face ya kwanza kabisa kuchukua mpira ku advance mbele, na Kagoma hafanyi vizuri kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio.
Mbele nitahitaji kuwa na Dennis Kibu akitokea pembeni, na Kibu namtaka kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akawa hana accuracy kwenye kushambulia, lakini tutahitaji numbers wakati hatuna mpira. Kwa hiyo Kibu anakupa hiyo balance vizuri kwamba ni mtu ambaye anashambulia, lakini wakati timu imezidiwa Kibu
Mzuri pia kuja kusaidia.
atarudi kusaidiana na wenzie.
Yeah. Yeah.
Tutamhitaji Mpanzu for obvious reasons, kwa sababu Mpanzu ana X factor. Simba ni mtu ambaye anaweza ku Badilisha mchezo kwa moment moja, na nitatamani sana kuona either Morris Abraham au Neo Maema nyuma ya mshambuliaji, lakini akicheza dakika 90.
Okay.
Kwenye eneo la kushambulia bila kufunga macho nitahitaji Jonathan Sowah acheze dakika 90.
Umemdrop out Mutale manake kwenye kikosi chao.
Nimemdrop Mutale kwa sababu hii ni mechi ambayo Simba inaweza isimiliki sana mpira. Sasa Mutale anaweza akawa ni mzuri kwenye hizo give and go ambazo kocha anazitaka, lakini pia mimi nitataka kumtumia kuanzia kwenye dakika ya 60 wakati akiwa na miguu fresh, wakati watu wengine wameshachoka.
Yeah.
Lakini pia hii ni mechi ambayo kama ingelikuwa amri yangu pia ni kwa sababu mtu kama Mohamed Bajaber ameshakuwa fiti, nitahitaji kumuona kuanzia dakika 60 pia akitokea bench.
Ndio. Naam. Asante sana Kamanda Geoffrey na George Magunga. Mchezo tumeutazama kwa kina zaidi na hivi sasa tunaungana na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Habari za asubuhi, na unazungumza nami Paul Mkai, lakini namkabidhi Jessica Mhagama uzungumze naye. Karibu sana.
Masanza, uko vizuri?
Asante sana. Mamdogo.
Kwema huko?
Kwema sana. Jana nimefurahi, nimeona umeposti picha umevaa kofia ya Singida Black Stars.
Sasa mimi si ni pamoja na nyie
Wewe ni chui kabisa, mwenzetu kabisa. Safi sana.
kabisa, nisipovaa jezi nitavaa ya kofia. Tena nakumbuka ni wewe uliniletea.
Naam, na nikitoka Algeria nitakuletea zawadi inshallah.
Basi asante sana.
Kio utimize, nitalisimamia hili vizuri sana Masanza.
Au dera au kitu gani?
Niambie mamdogo.
Okay, sawa. Nataka tufahamu pia maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenu ambao mtaucheza siku ya Jumamosi kesho.
Yeah, maandalizi yanaenda vizuri so far, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kujiandaa kwa siku mbili, maana leo tuna siku ya 4 tangu tumefika hapa na maandalizi ya mwisho yanafanyika leo. Leo tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kwenye uwanja wa mechi, uwanja wa Nelson Mandela. Tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kumalizia kilichobaki, na kesho timu ishuke dimbani majira ya saa 2 za usiku. Sasa saa 2 ya usiku itakuwa ni huku Algeria, lakini kwa Tanzania itakuwa ni saa 4 kamili za usiku.
Saa 4.
Naam.
Okay, hali ya kikosi ipoje mpaka hivi sasa?
Kwa ujumla hali ya kikosi naweza nikasema iko shwari kwa sababu hatuna changamoto yoyote. Jaribu kuongea na daktari hata asubuhi hii kuona kama kuna mchezaji amepata changamoto yoyote, hakuna. Kwa wachezaji wote wapo kwenye afya njema. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni baridi wakati tunawasili, ilileta shida kidogo kuzoea na nini. Lakini moja ya sababu iliyotuleta Algeria mapema ni kuweza kuwapa nafasi wachezaji kuzoea hali ya hewa, kwa sababu tulishafahamu ni kipindi cha baridi kali. Kwa hiyo wameweza kuadapt vizuri na sasa wameshiriki vizuri program zote za kocha Miguel Gamondi.
Okay, na wachezaji ambao walikuwa kwenye timu za taifa wote wameshawasili kambini, mpo wote salama?
Ya, sasa hapo kuna taarifa.
Ndio.
Wachezaji ambao wamewasili ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, jumla walikuwa ni wachezaji watano. Lakini katika watano hao tukimzungumzia Hussein Masalanga, yupo Khalid Habib Gego, Amaso Bathoji, Andrew Piri pamoja na Khalid Aucho.
Ndio.
Awali tulitangulia na kikosi bila wachezaji hao, lakini wakaja kuungana na timu. Amasa Baseji pamoja na Andrew Piri walikuja jana, waliwasili hapa Algeria kutoka kwenye majukumu ya timu za taifa. Lakini Khalid Aucho yeye kwa sababu alichelewa na hata mchezo wa kirafiki walicheza juzi tu hapa. Kwa hiyo jitihada za kuhakikisha anafika Algeria zimefanyika kwa kiasi kikubwa na uongozi wa club, lakini imetokea dharura, imeshindikana. Dharura ni ya msingi kwa sababu tulitamani Khalid Aucho aweze kuwasili hapa. Tulifanya jitihada za kupata visa on arrival, lakini ikashindikana.
Ndio.
Tukajaribu kuhangaika kwa upande wa nyumbani Tanzania, ila muda ukawa umeshatutupa mkono. Kwa taarifa iliyopo ni kwamba Khalid Aucho hatakuwa sehemu ya kikosi chetu kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, na inshallah tutakuwa naye kwenye mchezo wa tarehe 30 Novemba dhidi ya Stellenbosch kule Zanzibar.
Okay, wakati kocha Miguel Gamondi alikuwa kwenye timu ya taifa hapa tulikuwa tunaulizana maswali mengi sana, maana alienda yeye na msaidizi wake Musa Ndao. Kikosi cha Singida Black Stars kilikuwa kinaenda vipi na pengine kuna program yoyote ambayo Gamondi alikuwa ameiacha kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri hata atakaporejea?
Ni sahihi. Kocha Miguel Gamondi aliacha programu yake kwa wasaidizi wake ya mazoezi, na kama ambavyo tulikuwa tukitoa taarifa, wachezaji waliendelea na programu hiyo kipindi chote ambacho kocha alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, na hivyo alivyorejea alikabidhiwa ripoti ya kile ambacho kimefanyika na akaendelea kuanzia hapo. Kwa hiyo hakuna kilichotetereka, kila kitu kilienda sawa sawa kwa mujibu wa maelekezo ambayo aliyaacha, na ameendeleza pale ambapo wasaidizi wake walifanya, na ndio maana yuko hapa Algeria kuendelea kuipeleka timu, kuiongoza timu kwenda kwenye mchezo huu muhimu dhidi ya CR Belouizdad.
Okay, tunatakia kila laheri kuelekea kwenye mchezo wenu wa siku ya kesho.
Asante sana ndugu zangu, asanteni sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.